Eyo, mambo vipi? Mambo ni aje? Hope uko poa sana, si ndio? Karibu sana, hii hapa ni Kiswahili TV and always mimi naitwaga Mr. Code 133 Morning himself Gate finest kabisa, mvuvi wa burudani, na kazi yangu kubwa ni kuhakikisha navua burudani popote zilipo, afu then mimi nazisogeza hapa na unaweza kuzitazama na kufahamu what's popping, what's happening kwa upande wa nje ya plus 255, nazungumzia Bongo Tanzania, si ndio? Sasa hivi as we know kuna issue fulani hivi inayoendelea inayomuhusu Sean Combs maarufu kama Puff Daddy aka P Diddy ya masuala ya unyanyasaji wa kijinsia, na sasa hivi yupo kwenye moja kati ya gereza linalopatikana kule nchini Marekani, nazungumzia New York City, si ndio? So moja kati ya ile gereza amekuwa akihusanishwa pia P Diddy kwamba amezingua, hataki kujihusisha kabisa na masuala ya misosi ambayo pia inatolewa pale gerezani, na anahofia anaweza akatiwa na sumu fulani hivi na akaondoka duniani, umeona. Sasa baada ya hizo misha kuendelea bana, pia hapa hapa Tanzania pia imekuwa ikihusanishwa, kuna baadhi ya wasanii ambao walihudhuria baadhi ya zile party zake ambazo alikuwa akiziandaa. Watu wanaingia pale, watu wana bang, watu wana enjoy, umeona, wanakunywa, wanakula, wanaenjoy, wanacheza muziki and stuff like that. Pia moja kati ya wasanii ambao wamewahi kuhudhuria kutoka hapa Tanzania ni Diamond Platnumz, umeona, Lukamba pia, umeona, meneja wake wa Diamond namzungumzia Babu Tale, na wao wametoa experience kuhusiana na hizo show bwana. Bwana, ukifika pale inakuwaje, inakuwaje, inakuwaje. Babu Tale pia amewahi kuzungumza kwenye interview mbalimbali na akaelezea situation za kule kwenye zile party, umeona. Na wao pia crew nzima ya Diamond, namzungumzia Lukamba, Diamond pamoja na Babu Tale na wengine, waliongozwa kwenda pale kwenye mjengo wa P Diddy na Swizz Beatz, umeona. Na wakati wamefika pale nje bwana, wakaambia tulieni hapa nje kwanza. Alafu baada ya hapo Swizz Beatz akaingia kule ndani akamwambia P Diddy, bwana na wageni hapa nje, kama vipi wanaweza wakaingia, na P Diddy akatoa go ahead, then Diamond pamoja na Lukamba na Babu Tale na crew nzima ya Diamond wakaweza kuingia, umeona. Na wakuta pale wakaingia studio wakakuta kuna msanii mpya nini, kuna harakati zinaendelea pale, sio alikuwa anataka kusainiwa kwenye rebo ya P Diddy na mambo kama hizo. Wao hawakumind, wakaendelea na mishe zao ambao pia zilikuwa zimewapeleka pale, umeona. Na baadaye ikasemekana bwana Diamond kuna namna fulani hivi aliingia kwenye issue za kukaa kidogo kujadili masuala ya kimuziki na P Diddy na mengine pia Diamond amekuja kuyahusanisha kwenye moja kati ya interview ambayo imefanyika miaka kadhaa iliyopita bwana, ilikuwa ni Wasafi Festival mikoani kule, na akasema bwana kuna mbanga zingine ambazo tulizungumza na tulifanya, so hazifai kabisa kuziexpress au kuzionesha kwenye mitandao ya kijamii, umeona, yani haikufaa kabisa kupiga picha na mambo kama hayo. Sasa baada ya hiyo comment kidogo kuisema Diamond, ikaonekana kama vile Diamond kuna namna fulani hivi yeye mwenyewe anaficha mishe za P Diddy, umeona. Sasa leo pia Alikiba kutoka Kings Music pale na CEO wa Crown Media bana ameweza kufanya moja kati ya interview pale CMG, nazungumzia Clouds Media Group pale kwenye moja kati ya kipindi cha burudani, nazungumzia Double XL pale, umeona. Sasa moja kati ya mtangazaji pale XXL akamuuliza bwana kuhusiana na hii issue ya yeye Alikiba bwana ashie kuonekana na msanii kutoka Marekani anaitwa R. Kelly, ambao pia yeye sasa hivi anatumikia kifungo chake, lakini pia na yeye alihusishwa kwenye masuala ya unyanyasaji wa kingono, umeona. Na akaulizwa na huyu mtangazaji, vipi kwa upande wako King Kiba kuhusiana na hizi mbanga za kwenda kwenye majumba ya wasanii wa Marekani, hii kwako imekaaje? Alikiba ameshauku kinoma. Kama amestaki kwanza akauliza vipi ise hizi mbanga mimi asini kuwa simind, lakini mimi nimeingia kwa R. Kelly, tulibang kwa sababu sikuwa peke yangu, tulikuwa na watu wengine, kwa hamna mission nyingine ambayo imeendelea, umeona. Sasa Alikiba nikimnukuu yeye anasema hao waliokutana na P Diddy waulizeni wamefanywa nini, maana nimeona mafuta mengi sana, inaonekana kila mtu alipewa yake. Umeona. So King Kiba ni namna fulani hivi kama ya utani, lakini nadhani ujumbe unakuwa umefika, umeona. Sasa yeye anahusanishwa, ni mmoja kati ya msanii pia kutoka Tanzania ambaye yeye wengi walikuwa wanaamini na yeye amesha kuingia kwenye mjengo wa P Diddy, labda na kukutana na mbishi ambazo pia P Diddy amekuwa akiwafanyia wasanii mbalimbali, umeona. Sasa baada ya Alikiba kujibu hivyo, kumekuwa na shangwe fulani pale studio na mambo kama hayo, kuonesha kabisa kwamba Alikiba bwana yeye hajawahi kupatana na msala kama huo wa P Diddy, umeona. Na naamini kabisa Endapo ikitokea bana mishemishe tena za kwenda hivi si Marekani, hataki kujihusanisha kabisa na wasanii wa Marekani kwa sababu anaamini hizo mbanga sio poa kabisa, si ndio? What's your comment kuhusiana na hii hapa taarifa, mwanao wa faida kabisa, mvuvi wa burudani hapa Morning himself Geita Finest, nimehakikisha na kusogezea. Hem, dropisha comment yako hapo chini, and this is Kiswahili TV kutoka Geneva of Africa. Mimi naitwa Mr. Code 133, si ndio? Ukidondoka kule kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii duniani bana, usiache kunifollow, natumia hilo jina moja la Morning himself underscore TZ, and always don't forget to subscribe, like, comment and share to everybody.